Nimepewa ujumbe ambao nitahubirini kwenu, ambao unasema maneno yenye madhara maishani mwako. Lengo la ujumbe huu ni kuhakikisha tunayafahamu maneno yenye madhara, lakini tukisha kuyafahamu maneno yenye madhara kwenye maisha yetu, nini kinafuata? Sasa hii inatupelekea katika kipengele kidogo tutakachoanza nacho, jinsi ya kuyashughulikia maneno yenye madhara maishani mwetu. Nataka kila mtu aseme hivyo, jinsi ya kuyashughulikia maneno yenye madhara maishani mwetu. Sema kwa nguvu zaidi, jinsi ya kuyashughulikia maneno yenye madhara maishani mwetu. Sasa nisikize kwa makini, mtu wa Arusha. Iko hivi, maneno yenye madhara yanaweza yakawa yametamkwa au yanaweza kuwa yamefikiriwa, andika ya mambo, au yanaweza kuwa yameandikwa. Ni maneno yanayotamkwa, ni maneno yanayofikiriwa, hata mtu kukuwazia tu hivi it's dangerous. Lakini vile vile ni maneno yaliyoandikwa. Sasa hili somo nataka niende taratibu, Mungu anipe neema, kwa sababu hili swala ni muhimu ambalo limefanya maisha yetu aidha yamekuwa mabaya ama yamekuwa mazuri kwa sababu tumeyashughulikia maneno haya, au yamekuwa mabaya kwa sababu hatujashughulikia maneno haya. Hivyo ulivyo, sehemu ya maisha yako inawezekana sio yote. Hivyo ulivyo, sehemu ya maisha yako inawezekana sio yote, inatokana na maneno yaliyotamkwa, aidha mabaya ama mazuri, au maneno yaliyowazwa au maneno yaliyoandikwa. Kwa ufupi, maneno haya ninayosema yenye madhara yanaweza kuwa yaliandikwa, yanaweza kuwa yalitamkwa, yanaweza kuwa yaliwazwa au yalikuwa ni mawazo. Watu wengi hawajui kwamba mtu akikuwazia jambo linaweza kukupata. Lakini leo tutaona katika maandiko, katika mtiririko nilioandaa hapa, hata mtu kuwaza tu bila kutamka, bila kunena, linaweza kukuzuru hilo jambo. Sasa maneno haya vile vile unaweza ukaandika pia, yanawezekana yalitokea kabla hujazaliwa au baada ya kuzaliwa. Maneno haya inawezekana yalitokea aidha yaliandikwa kabla hujazaliwa, yalinenwa kabla hujazaliwa, mtu aliyawaza kabla hujazaliwa, ama yaliandikwa ukiwa umezaliwa, yalinenwa ukiwa umezaliwa, lakini hali kadhalika mtu aliyawaza ukiwa umezaliwa. Lakini vile vile, nikiwa bado kwenye utangulizi wangu, maneno haya inawezekana unayafahamu ama huyafahamu. So aina ya kwamba mi sijui chochote, mi hamna lolote ambalo nimetamkiwa. Listen, neno halikupi madhara kwa wewe kulifahamu. Linaweza likakupa shida hata kama hujui. Na ngoja niwaambieni, siwatishi, baadaye mtaona namna ambavyo tutatoka kwenye mtego. Kwa taarifa yako, unawezekana una watu mamia wanakutamkia vibaya but hujui chochote. Inawezekana una watu maelfu wanakutamkia mabaya, wanawishi, wanakuwazia, lakini una habari. Shetani ana kawaida ya kuyatumia maneno, hata maneno ambayo yako kwenye akili hayajatamkwa bado. Shetani ana kawaida pia ya kutumia maneno yanayoandikwa. Ana kawaida ya kutumia maneno yanayotamkwa. Mimi usiku wa leo si haijalishi wameandika.
Yes sir.
Upande huu unaona mko sawa, mko sawa.
Oh yes sir.
Kanisa langu liko hapa sasa.
Yes sir.
Usiku wa leo haijalishi wameandika, haijalishi wanayawaza, haijalishi wanatamka, tutayashughulikia yote.
Yes sir. Oh yes. Oh yes sir.
Na anasema tuyashughulikie nani, nani, nani?
Yes, yes.
Huu ni usiku ambao utausahau.
Yes sir.
Yaliyonenwa kinyume na biashara, yaliyonenwa kinyume na wokovu, yaliyonenwa kinyume na afya yako, yaliyonenwa kinyume na elimu, yaliyonenwa kinyume na familia yako, yaliyonenwa kinyume na wokovu wako, yaliyonenwa kinyume na maisha yako, tunayashughulikia usiku wa leo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Tuanze kuyashughulikia.
Tunashughulikia. Tunashughulikia.
Tuanze kuyashughulikia.
Yes.
Piga kelele, washikwe waliko, wakamatwe waliko, malizia kusema washughulikiwe.
Washindwe. Wakamatwe waliko. Washughulikiwe.
Wapi kelele? Wapi kelele? Wapi kelele?
Yeah.
Ndicho kilichotuleta hapa, kuyashughulikia maneno. Hebu keti. Sasa Mithali 6 mstari wa 2. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Hapa tunapata kitu kingine. Maneno haya yanaweza kuwa ni ya kwako wewe mwenyewe au ya mtu mwingine. Lakini unachojifunza katika hili andiko, Biblia inasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, kwamba maneno yana uwezo kukutega. Nao niangalie kila mtu hapa, niangalie. Tunaposema kutega, maana yake ni kuzuia. Okay. Kwa mfano umeenda kutega, wale ambao mmewahi kutega mitego, aidha ni samaki au kutega wanyama au ndege kama kwale na kadhalika. Unapoutega mtego mnyama au ndege akanasa, anaondoka? Yule ndege anaondoka? Kwa nini? Kwa sababu amenaswa. So Biblia inasema neno linaweza kukutega na neno likakunasa. Oh, kanisa limeanza kuwa hili sasa.
Yes, sir.
Kwa hiyo kumbe watu wanajaribu kupita waende kwenye ndoa, wanashangaa waendi.
Yes. Yes.
Kumbe kuna neno somewhere.
Oh yes.
Nimewahi kuona wengine wanajaribu kupita waende kwenye mafanikio, hawapiti.
Oh yes. Yes.
Kumbe kuna neno mahali fulani.
Oh yes. Oh yes.
Usiwe na hofu, tutayashughulikia yote.
Oh yes.
Na nataka nikwambie, haijalishi alitamka nani.
Oh yes. Yes, sir.
Wengine waliotamka mnawaogopa, wengine mnadhani ni wachawi sana, wengine wanasema kwa sababu walikuwa ni mchungaji fulani.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Hakuna cha mchungaji, hakuna cha mchawi, hakuna cha bosi wako, hakuna cha kiongozi wa jamii.
Yes. Yes, sir. Yes. Oh yes.
Maneno tu unayashughulikia usiku wa leo.
Oh yes.
Are you ready?
Oh yes.
Nataka uondoke kwenye mkesha huu ukijua yote yamekwisha.
Oh yes.
Nataka baada ya mkesha huu utakapokuwa nyumbani, mwingine atakuwa anaendesha gari, mwingine atakuwa anaosha vyombo, mwingine atakuwa anapika.
Yes, sir. Yes. Oh yes, I receive. Yes. Oh yes.
Imba kawimbo, yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. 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 Kama una hakika yalimalizwa, cheza tuone. Vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Keti. Sitaki kusikia, oh, bibi yangu alinitamkia. Tunamaliza usiku wa leo.
Oh yes.
Oh, kulikuwa na mtumishi fulani sio aliniambia. Hakuna cha mtumishi wala nani.
Yes.
Hakuna cha mganga wa kienyeji wala nani.
Yes.
Nataka nikuhakikishie usiku wa leo nimejiandaa kisawasawa kwa jina la Yesu.
Oh yes. Yes. Chief Apostle Mtalemwa.
Na usiku wa leo ni vita na vita ni vita mura.
Yes. Yes.
Keti, mpe mwenzako high five, mwambie wow, I was waiting for this. Huu ni usiku ambao ulikuwa unasubiri wewe bila kujua.
Oh yes.
Utaona kadri linavyoendelea, maneno yanavyoanza kuondoka.
Aha. Yes, sir.
Usishangae kuanza kupigiwa simu.
I receive.
Hey, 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 hey.
I receive it.
Sasa nataka ufahamu, bado niko kwenye utangulizi, naenda sehemu ya pili ya utangulizi.
Yes.
Nataka niende kidogo kidogo mpaka unielewe.
Oh yes.
Now, maneno haya unaniambia okay, waliokuyatamka zamani, kwa hiyo inakuwaje na madhara kwangu? Jibu ni lifuatalo: maneno ni roho.
Oh yes.
Na roho mnafahamu wote, roho ina uhai. Roho ndo kuna uhai, kwenye roho ndo kuna uhai. So kwa sababu maneno ni roho, yanaishi.
Maneno yanaweza kuishi millions of years. Maneno yanaweza kuishi miaka mamilioni. Kwa hiyo nataka tufahamu napoweka msingi bado kwamba maneno yanaishi. Yohana 6:63. Yohana 6 sura ya 6 na mstari wa 63. Maneno yanaishi. Angalia. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho. Angalia roho. Hiyo roho ni roho ndogo. Roho ndogo. Ukiona kwenye sentensi Biblia inaweka roho afu inaweka ara ndogo, ujue ni roho ya kawaida hii, sio Roho Mtakatifu. Na pale mwanzo imekuwa ara kwa sababu ni mwanzo wa sentensi, mnajua kawaida za Kiswahili nao. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Okay, kabla tujaongelea uzima, lakini tufahamu kwamba Yesu anatuambia maneno ni roho. Na mnafahamu roho ndio inayofanya mtu aishi au kitu kiishi. Maandiko yanasema Mungu akamchukua mwanamume akamfinyanga kutoka katika mavumbi ya ardhi, akamwita jina lake Adamu. Lakini kuna kitu kingine alikiongeza, akampulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Ile pumzi ya uhai ndio inaitwa roho. Na ndio maana mtu akifariki wanasema roho yake imetoka. Kinachofanya mtu anatembea, anaongea, anaishi ni roho. Kwa Yesu anasema mojawapo ya kitu ambacho kina roho ni maneno. Sasa maneno ya Yesu ni roho tena ni uzima. Lakini jiulize, ya shetani ni roho tena ni nini? Kwa lazima tufahamu hiyo. So kila neno lina uzima. Maneno yenye uzima ni ya Yesu. Je, maneno ya mchawi ni roho tena ni nini? Maneno yenye roho mbaya ni maneno ya mtu mwenye roho mbaya ni roho tena ni nini? Maneno ya mshirikina ni roho tena ni nini? So kitu cha kujifunza hapa ni kwamba maneno ni roho. So inajibu swali, maneno yanaishi, yanaweza kuishi miaka elfu, karne. Neno linaishi. Lile neno lilikuwa hai kipindi bibi yako yuko, likawa hai kipindi cha mama yako, likawa hai kipindi chako, lilikuwa hai kipindi cha babu, likawa hai kipindi cha baba yako, liko hai kipindi chako. Na mbaya zaidi linaweza kuwa hai kwa wanao. Neno lina kawaida hiyo. Nataka mjue. Nataka leo tuangalie kibiblia maneno yana nguvu gani. Lakini maneno yana kawaida kusafiri. Maandiko yanasema Mungu ulituma neno na hilo neno utuponya na kutuondoa katika maangamizo. Sasa hilo neno alilotuma ni Mungu. Haya, mchawi akilituma neno linakuja kufanyaje? Unachotakiwa kujifunza hapa kwamba Mungu anatuma neno linakuja kutuondoa kwenye maangamizo. Ishu ya kujifunza hapa kuna mambo mawili, kuna kutuma neno na kutuondoa kwenye maangamizo. Tusitiki kwenye kutuma neno. Kwa hiyo neno linasafiri. Kwa hiyo hakuna cha kusema mimi sasa hivi niko Arusha, ndugu zangu wale wengine wako kule kijijini, maneno yanifikii. Maneno yanasafiri. Wamenyamaza upande huu. Maneno yanasafiri. Nataka ujue mpaka hilo. Are you writing? Maneno yanasafiri. Kaina kwamba ndio maana ndugu yako aliye Amerika, ndio maana ndugu yako aliye Canada anapitia ugonjwa ule ule ulionao wewe uliye Kishumundu. Ndio maana ndugu yako aliyeko Japan anapitia shida ile ile unayopitia wewe uliye unayetoka kwa Mrombo. Kwa sababu alipopanda ndege neno nalo linapanda. Akihama nchi neno nalo linahama. Neno lina kawaida ya kusafiri.
Oh yes.
Bwana analituma neno linatuokoa.
Oh yes.
Shetani anatuma neno linatuangamiza.
Oh yes.
The same. Unataka ufahamu maneno yanasafiri na yanasafiri hayafi. Kwa nini? Yako hai. Maneno yana kawaida ya kuwa hai. Sasa neno linapotamkwa linaishi wapi? Yes, tumeshajua liko hai, lina uwezo wa kusafiri, linakaa wapi? Andika. Neno linapotamkwa au linapoandikwa linakaa wapi? Inawezekana neno usione kwenye karatasi. Yes. Inawezekana neno usilisikie kwa sauti. Yes. Lakini neno lina kawaida kukaa eneo, kwa sababu neno alilolitamka mchawi au neno lililotamkwa na mtu mbaya miaka 100 iliyopita, wewe huwezi kulisikia sasa hivi. Nimewacha. Neno alilotamka mtu miaka mingi iliyopita unalisikiaje? Haulisikii, ila liko sehemu. Kwa nataka tujifunze kwenye sayansi ya Biblia, neno kuna mahali huwa linaenda kuishi.
Usio kafikiri mtu akikutamkia neno wewe utaona afu nafikiri limeisha. Aliishi kuna mahali nenda linakaa. Na sehemu ya kwanza ambapo maneno yanakaa, yanakaa hewani. So maneno yana kawaida kukaa hewani. Hili anga tunaloliona hili anga limejaa maneno. By the way, wale watu ambao mnaangalia mambo ya kisayansi, mambo ya utafiti ya nini, ya uvumbuzi wa kisayansi. Kuna mvumbuzi mmoja wa kisayansi Mrusi. I don't know kama Mungu atamsaidia akafanikiwa, mimi ningefurahi sana. Anasema anafanya uvumbuzi na utafiti kudaka sauti ya Yesu wakati kipindi yuko duniani, kwa sababu kisayansi anajua, anasema maneno yale yako hewani hapo. Yupo mwanasayansi wa Kirusi anasema anajitahidi. I don't know, nimemsikia miaka kama 10 iliyopita. I don't know kama yuko hai na bado amefanikiwa sijui, lakini najua kama akifanikiwa Mungu atataka afanikiwe. Kama Mungu atataka aweze. Lakini hiyo tu anatuonyesha kwamba maneno yako hewani kisayansi. Lakini mimi nitakuonyesha kibiblia maneno yako hewani. Kwa mfano, mtu anasimama kwenye ukoo au anakuja kwenye biashara yako, analitamka neno hata kama hujamsikia, hata kama hujui, lile neno linakaa kwenye ile duka hewani na linatimiza chochote alicholiambia. Kwa nini? Liko hai. Kumbuka tunakotoka, neno liko hai. Okay, inawezekana asije dukani, ila akasimama kwenye kilinge cha kichawi, akasimama kwenye madhabahu ya giza, akalituma kutoka kule, linaweza likasafiri likatokea Kongo likaja mpaka Arusha, kwa sababu neno lina kawaida kusafiri. Na likija linakaa wapi? Linaweza kukaa hewani likiwa linakusubiri. Na kawaida ya neno linaweza kutumwa mbele ya maisha yako. Miaka 3 ijayo unaweza kuwa unaishi hivi sawa, lakini linakusubiri, najua bado mwaka mmoja, bado miezi 4, bado siku 5, bado masaa 2, bado sekunde 3. Neno linatumwa. Sasa angalia Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura 14 na mstari wa 9. Angalia hapo. Mtume Paulo anazungumza kwamba maneno mnaweza kuyanena, kuna mengine yanaenda yanakaa hewani. Na angalia. Vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Anasema kuna baadhi ya maneno yanakuwa dhahiri, lakini kuna maneno mengine sio dhahiri, ila yanaenda yanakaa wapi? Niweke version ya Kiingereza, NIV. So it is with you, unless you speak intelligible words with your tongue, how will anyone know what you are saying? You will just be speaking into the air. So unaweza kuongea kwenye hewa. So neno linaweza likaongelewa kwenye hewa, likaenda likakaa hewani. So nataka nikwambie, maneno yanaweza yakakaa kwenye anga la familia yako. Maneno yanaweza kukaa kwenye anga la ofisi yako.
Oh yes.
Mtu anaweza kutamka neno likakaa, likawa linakaa kwenye anga la kanisa hili.
Oh yes.
Ashukuriwe Jehova, tumekuja kuyashughulikia.
Oh yes.
Sijaona mkono wako wala sauti yako sisikii.
Yes.
Ashukuriwe Jehova aliye hai.
Yes.
Ashukuriwe Mungu aliye hai.
Oh yes.
Mkono wako siuone, tumekuja kuyashughulikia.
Oh yes.
Wangapi wanasema tuyashughulikie, tuyashughulikie?
Tuyashughulikie.
Tuanze, tuanze, tuanze.
Yes.
So neno linakaa hewani. So neno linaweza kaa miaka 20 liko pale. Ile neno liliambiwa asiolewe mtu hapa. Huyu akitaka kuolewa, akichumbiwa, ndio maana sasa hivi una wachumba 7.5. Nasema nusu kwa sababu huyo mwingine hujamkubali. Neno lile ndio liko pale. Mbele mwenzako wifi mwambie, hey, sasa nimejua kuna neno linakufuata. Mwambie kwa nguvu, sasa nimejua kuna neno linakufuata. Ndio maana kuna jambo ukitaka kufanya upenyi. So neno linakaa hewani, linazunguka hivi. Na unajua hewani ni kama antena. Ni kama mawimbi. Liko hivi. Liko hivi. Lina signal. Linajua kabisa anakaribia kupata hela. Alafu lile neno liliambiwa asipate. Neno lina signal. Linajua kabisa anakaribia kupata visa. Linaenda kwa yule mtu afisa wa ubalozi. Anakuwa na roho ngumu kwako mpaka unashangaa. Neno linajua huyu hataki kupata promotion. Linazunguka, lina signal, liko hewani. Sema nimetambua.
Nimetambua.
Sema kwa hasira, ewe anga, ikiwa unatunza neno lolote ambalo lina sense, ambalo lina sense, Lina send signal na kuzimu inanifuatilia.
Ewe anga, kiwa unatunza neno lolote ambalo Ambalo lina sense. La sense Na kuzimu inanifuatilia.
Nimekuja usiku wa leo kushughulikia neno hilo.
Nimekuja usiku wa leo Kushughulikia neno hilo.
Nimekuja kushughulikia neno hilo.
Nimekuja kushughulikia neno hilo.
Watu wa Mungu waseme fire.
Fire.
Keti. Namba 2. Neno lina kawaida ya kukaa kwenye viumbe. Neno likinenwa huwa linadakwa pia na viumbe. Kitabu kile cha Mhubiri 10:20. Mhubiri 10:20. Maandiko yanasema usimlaani mfalme. Neno umeona laana? Biblia inasema usimlaani mfalme, la hata katika wazo lako. Stop there. Umeona wazo? So laana inaweza kutoka kwenye wazo, wazo tu. Do you know mtu anakuangalia hivi? Watu wanatangaza hapa, kutakuwa na harusi mwezi wa 7 ya fulani, huku rohoni mtu anawaza haitakuwa. Mimi nakwambia unaweza kufikiri ni ya kawaida. Kuna watu wana nguvu za giza kwenye mawazo yao. So huyu mtu anaweza kuwa rafiki yako. Kwa mfano rafiki yako kama anawaza hivi huko hapo, utajua. So maandiko yanasema kuna mtu alikuwa anamlaani mfalme, lakini alianza kumlaani wapi? Na Mungu anazungumza usimlaani. Mungu anazungumza kupitia mtumishi wake. Anasema waambie watu wasimlaani mfalme hata katika mawazo. Okay. Usimlaani mfalme hata katika mawazo, wazo lako, wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako. Kuna mwingine anakaa chumbani anakulaani chumbani pale, wewe upo? You are not there. That's why usije ukasema I'm safe. Mimi hakuna mtu aliyenitamkia. Huyu aliye chumbani ulimuona? Tuwashughulikie. Na rudisha. Usimlaani mfalme la hata katika wazo lako, wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako, kwa kuwa ndege wa anga atachukua sauti. Now wait a minute, wait a minute, wait a minute. Hii sauti inatoka wapi? Kwa sababu maandiko yanasema ni wazo. Kwa hiyo mawazo pia yana sauti isiyosikika. Okay, twende katika hali ya kawaida. Naongea na watu upande huu, hello.
Oh yes.
Katika hali ya kawaida unapokuwa unawaza kwamba niende sokoni, huwa unasikia nini? Unasikia sauti ambayo anayesikia ni wewe tu. Kwa mfano nikiwaza hapa nasema, I say, nataka kusafiri bila kuongea, lakini mimi sauti uisikii. Unapokuwa unawaza kwamba hebu nikakope, huwa usikii sauti inaongea kukopa. Ukitaka ujue maneno na sauti, kamtafute mtu ambaye Kiingereza kinamsumbua, anakiongea vizuri sana huku na anakisikia uongo. Shida inakuja huku nje, lakini cha hapa hakuna Kiingereza cha hapa chenye nini, mahitaji nini? Broken. Kimenyoka kama lula. Na unakisikia kabisa, uongei. Ukija kukileta. So maandiko yanaenda mbali kwamba unaweza ukajifungia chumbani, ukaanza kulaani mtu, ukaanza kumwambia hafanikiwi kwa mawazo yako. Biblia inasema kuna ndege huwa anakuja, sijajua ni kunguru, sijajua ni bundi, mimi sijui. Lakini Biblia inasema kuna ndege huwa anakuja na anachukua maneno. So maneno yanaweza kuchukuliwa na ndege. In short, yanaweza kuchukuliwa na kiumbe. So mbwa anaweza kuwa na neno. Fisi anaweza kukaa na neno. Mti unaweza kukaa na neno. So kuna maneno ambayo wewe unawezekana uko hapa, yako kwenye bahari, yako ndani ya samaki. Na ndio maana Yesu alimwambia Petro, nenda ndani ya samaki, vua yule samaki, panua mdomo, utakuta kuna hela mle kwenye samaki.
Yes. Yes. Yes.
So viumbe wanahifadhi vitu vingi ikiwemo sauti. Na angalia, tumalizie hapo. Angalia. Usimlaani mfalme la hata katika wazo lako, wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako, kwa kuwa ndege wa angani, ndege wa anga atachukua sauti na mwenye mabawa ataitoa habari. Anasema ndege atakuja akachukua maneno chua, alafu akafanyie kazi. Aidha akakuchonganisha na yule mtu au aidha afanye chochote. Issue tunachotakiwa kujua pale, ndege anaweza akachukua maneno, paka anaweza kuchukua maneno, fisi anaweza kuchukua maneno, miti inaweza kuchukua maneno, mimea inaweza kuchukua maneno. That's why wale wengine mnaotoka kwenye familia kama hizi, unakuta kuna mti fulani mnaambiwa msiguse. Sio tu mti, hata jiwe.
Ujue ile jiwe lina maneno liliambiwa, ule mti una maneno uliambiwa, na ndio maana wengine wamejaribu kukata hiyo miti wakaamka asubuhi imeota yenyewe. Kwani hujasikia? So ile miti iko hai. Why? Kwa sababu neno lina uhai. Am I speaking to somebody right here?
Oh yes, sir.
Lakini usiku wa leo nataka nikutie moyo.
Yes, sir.
Haijalishi ni msonobari, haijalishi ni mkaratusi, kila mahali ambapo neno lipo tunashughulikia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wewe unaniangalia kwa njia ya TV na kwa njia ya mitandao ya kijamii, inawezekana neno aliyokutamkia limechukuliwa na mnyama, na huyo mnyama ndio unayemuotaga ndotoni.
Yes. Oh yes. Yes.
Ndio maana unaotaga simba, ndio maana unaotaga nyoka.
Yes. Yes.
Yule nyoka kuna neno analo, ndio maana unaotaga fisi.
Yes. Yes.
Na kuja leo kwa jina la Yesu, lile neno lililochukuliwa na wanyama, lile neno lililochukuliwa na ndege, ama lile neno likiwa angani, tunalishughulikia katika jina la Yesu.
Oh yes. Yes, sir. Yes, sir. Yes. Tunalishughulikia katika jina la Yesu.
Swali langu ni dogo, uko tayari tushughulikie?
Yes. Oh yes, sir.
Wewe unafikiri wale viumbe mnaotaga ndotoni wanakuja kwa ajili gani? Neno. Mungu upande wake ulituma neno linakuja kutuponya. Upande shetani ulituma neno kuja kutuharibu. Lakini ile neno linaweza kuja limebebwa na kiumbe. Wewe unafikiri upaka anakufuataga ndotoni bure? Mjusi, mamba ana neno aliyoambiwa. Wewe una ni mamba, nimeota tu mamba, nimeota tu fisi. No, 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 no. Hawe ana neno. Halo. Tukifika eneo la kuwashughulikia, wewe mwenyewe utaniambia Apostle, nasikia ni mwepesi kuanzia sasa.
Yes. Oh yes. Amen.
Sijaona mkono wako, sijaona mkono wako.
Yes.
Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready?
Oh yes.
Are you ready?
Oh yes.
Nyosha mkono kulia. Sema, Mungu wa mbinguni, ni kiumbe gani kilichopewa neno
Mungu wa mbinguni, ni kiumbe gani kilichopewa neno
na lile neno linatumika?
na hilo neno linatumika?
Sema nimetambua.
Nimetambua.
Ndio maana nyakati fulani kuna ndege huwa anakuja analia, na akishalia kwetu mtu anafariki.
Na ndio maana nyakati fulani kuna ndege anakuja analia, na akishalia kwetu mtu anafariki.
Sema nimetambua. Ndio maana huwa kuna mbwa anapita, na akishapita yule mbwa nyumbani ugomvi unatokea.
Nimetambua. Na akishapita huyo mbwa nyumbani, nimekwisha kutambua.
Sema nimekwisha kutambua. Ndio maana kuna mti fulani huo ukinyauka nyumbani kwetu panatokea vilio.
Huo ukinyauka nyumbani kwetu panakuwa neno lolote lililo kwenye miti, neno lolote lililo kwenye viumbe, usiku wa leo nashughulikia, nalishughulikia, nalishughulikia, nalishughulikia.
Neno lolote lililowekwa kwenye miti, neno lolote lililowekwa kwenye viumbe, usiku wa leo nashughulikia, nalishughulikia, nalishughulikia, nalishughulikia. Are you ready?
Oh yes,
Na anasema hili somo ni muhimu kwangu. Niendelee? Are you sure? Are you sure? Are you sure? Sasa nataka umwambie mwenzako, mshike kabisa mkono, mwambie kwa jinsi ambavyo nimeanza kuelewa, hata ukilala nitakusaidia kushughulikia, sitaacha. Mwambie na mwingine, mwambie na mwingine, mwambie na mwingine, mwambie na mwingine. Haleluya. Mimi nina raha sana usiku wa leo. Na ikiwa Mungu amekupa ruhusa kuja hapa, mambo yako yanaenda kufunguka.
I receive it.
Nimetambua kwa nini hautoboi. Kuna neno, maana imeandikwa, umetegwa na umenaswa kwa maneno.
Yes, sir. Yes. Oh yes. Yes.
Maneno ni ya kinywa, aidha ya kwako mwenyewe au aidha ya watu wengine.
Oh yes. Yes, sir. Oh yes.
Usiku wa leo haijalishi ulitamka wewe ama alitamka mwingine, huo mtego tunautegua, huo mtego tunautegua, huo mtego tunautegua, huo mtego tunautegua.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Alabada bashatara badada.
Come on. Keti. Unapokuwa ndani ya Yesu Kristo.
Oh yes.
Halo, halo. Unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, sio wakati wa kukaa na kubweteka.
Oh yes. Oh yes.
Kuokoka ni kuingia katika zama za kushughulika. Sema maneno.
Kuokoka ni kuingia katika zama za kushughulika.
Mwambie mwenzako, kuokoka ni kuingia katika zama za kushughulika. Mwambie tangu siku ulipookoka kinywa chako kisinyamaze. Okay, let me help you.
Ngoja niwasaidie wote. Wokovu sio kwamba nimeokoka Kristo Yesu ameniokoa unakaa. Mojawapo ya kazi ambayo Yesu katupatia na tuifanye, na mimi nimekuja kukuamsha leo. Ukiokoka Mungu amekuambia now, from now anza kuongea.
Oh yes.
Okay. Watu wote tulimpokeaje Yesu? Kitu gani kilianza kumpokea Yesu? No, sio kukiri. Watu wote tulimpokea Yesu kwa imani. Biblia inasema tuliokolewa kwa neema. Mtu yote asije akajisifu wala si kwa matendo yetu. Lakini ni neema iliyo katika imani katika Kristo Yesu. Halo, halo, halo.
Oh yes.
So wote hapa kilichotuunganisha, hatujaunganishwa na kabila hapa. Ndio maana tuulizi nani Mkerewe hapa. Ndio maana tuulizi nani Msambaa hapa. Hatujaunganishwa na makabila, hatujaunganishwa na ukanda, hatujaunganishwa na mikoa hapa. Kinachotuunganisha hapa ni imani katika Kristo Yesu.
Oh yes.
Sasa Biblia inatuambia, nitakuonyesha baadaye, unapokuwa umemwamini Kristo, Biblia inasema from that moment anza kusema. Ukiamka unasema.
Yes.
Na mimi hayo ndo maisha yangu.
Yes.
Nikijisikia kama niko kwenye gari, nikajisikia Mungu ananiambia tamka hivi, nitamkeje?
Aha.
Nitakuonyesha baadaye. Naongea. Maisha yangu mimi naongea, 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 naongea.
Oh yes.
So usikae tu ukasema mambo yatajipenda. No, no, no. Mungu anapokuokoa, unapomwamini Kristo, Biblia inasema watu wote wenye imani, watu wote wanaomwamini Mungu wanapaswa kuwa wananena kila siku.
Oh yes.
Na usiku wa leo tutanena sana hapa.
Oh yes.
Kunena na kuzungumza, mimi siongei kunena kwa lugha, kutamka maneno.
Yes.
Tutatamka maneno kinyume na yote yaliyotamkwa.
Yes.
Halo, nione mkono wako, punga mkono wako, punga mkono wako. Mwambie wewe unaamini, mwambie mwenzako wewe unaamini. Mwambie nena sasa. Wakorinto wa pili 4:13. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini. Wangapi wanaamini? Inua mkono. Piga kelele, sema sisi nasi tuamini, kwa sababu hiyo twanena.
Sisi nasi tuamini, na kwa sababu hiyo twanena.
Rudia kipengele cha mwisho, sisi nasi tuamini na kwa sababu tuamini twanena.
Sisi nasi tuamini, na kwa sababu tuamini twanena.
Simple. So kwamba namwamini Kristo, namwamini Kristo, naamini ndoa itakuja, naamini kazi itakuja. No, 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 no. Nena kitu. Naamini nitapata visa. Ndio Kristo wengi walivyo wavivu. Naamini. Nataka leo nikufanye kuwa kichaa kuongea.
Oh yes.
Unapokuwa unaenda sehemu unaongea. Aidha uongee hivi au uongee kwenye mawazo au uandike, lazima neno litoke.
Yes.
Maneno yako yana nguvu tena kuliko maneno ya wachawi.
Oh yes.
Habari njema nilionayo ni hii, maneno yenu yana nguvu kuliko ya wachawi.
Yes. Oh yes.
Mwambie mwenzako unamwamini Kristo? Kifuatacho baada ya kuamini, mwambie nena. Mwambie nena. Mwambie nena. Sasa nimeshakuonyesha upande wao wananena maneno hayo. Lakini na sisi tunanena tangu tulipoamini, tunapaswa kunena. Kwa lugha nyingine, maneno yenye nguvu ni ya walioamini. If hujamwamini Kristo, maneno yako hayana nguvu yoyote ya kumshinda adui. Ila maneno aliyomwamini Mungu yana nguvu. Na tuangalie mfano wa Daudi. Zaburi ya 41 mstari wa 5. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Bora Daudi alijua, ila wewe hata hujui. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Atakufa lini? Jina lake likapotea. Imagine Daudi bora aligundua, wewe sasa hata hujui. Wewe unasoma tu, lakini kuna mtu anasema atafeli lini? Lakini hujui. Unapost picha tu unaonyesha mnavyoishi na mume wako, mtu anaangalia hii picha anasema wataachana lini? Unaendesha gari siku hizi mlivyo na show off. Sijui kuna roho gani siku hizi imeingia duniani. Kila kitu chako unataka uonyeshe. Unataka uonyeshe gari, watu wanasema atapata ajali lini? I'm telling you ndo maisha yalivyo. Unasikia oh, wow, rest in peace. Ni juzi tu alinunua Prado. That time kuna mtu aliona Prado akasema anapata ajali lini? Daudi, kuna watu walikuwa wakimwangalia wanasema anakufa lini. Uzuri wa Daudi, tofauti ya Daudi na wewe, Daudi alijua. Wewe hujui. So hao walikuwa na nguvu kwenye maneno yao, ambao maneno hayo maybe yangesababisha ajali. Maybe yangesababisha kaanguka. Ni maneno, nguvu yao imeanzia kwenye maneno, words.
Usichezee maneno mtu anapokuambia tutaona kama utafanikiwa, afu nafikiri imeishia pale. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wamekaa mahali, kazi yao ni kutoa maneno yenye sumu. Daudi afe. Daudi akajua, akasema nimejua kuna kundi la maadui. Tena anawa-address kabisa maadui ambao wanataja nitakufa lini. Swali, unadhani Daudi alifanyaje? Daudi hakujafanya kama wengi mnavyofanya. Hawataniweza, unajua mimi hawataniweza. Daudi akubweteka. Walipotoa maneno Daudi afe, naye akatoa maneno. Zaburi 118 mstari wa 17. Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana.
Oh yes, sir.
Kanisa zima 1 2 3, soma kwa nguvu sana. Nao katika Zaburi ya kule nyuma ilikuwa Zaburi ya ngapi? Zaburi ya ngapi? Ya 41, wakamwambia anakufa. Ilipofika Zaburi ya 118 akasema mbona kama nataka kufa kweli? Ikabidi abadilishe yale maneno. Kumbuka usiku wa leo tunayashughulikia maneno.
Oh yes, sir.
Tuyashughulikie.
Oh yes, sir.
Mpe mwenzako high five, mwambie hey. Mwambie tunakaribia kuyatandika. Tunakaribia mahali pale. Mwambie mwenzako keti, keti, keti. Listen. So Daudi, imagine kutoka Zaburi ya 41. Hata wewe uenda kwenye Zaburi yako ya 41 mpaka leo. Na wewe leo ndio umefika Zaburi ya 118.
Yes.
Oh my God, oh my God.
Yes, sir.
Hata wewe ulikaa kimya muda mrefu.
Oh yes.
Waliposema hutauza, ulikaa kimya muda mrefu.
Oh yes. Yes.
Leo tunawajibu na sisi.
Oh yes.
Oh ya ya, oh ya ya.
Yes, sir.
Oh ya ya ya.
Yes, sir.
Zaburi ya 41, Zaburi ya 42, ya 43, ya 44, 90, Zaburi ya 100, 112, 114, 116, 117. Alipofika 10 akasema no, no, no. Anasema nimekumbuka, ndo maana natafuta kuuawa. Ndio maana nakimbia. Kipindi kile Daudi anakimbia maporini. Kipindi kile Daudi anajificha mapangoni. Akakumbuka, oh, kuna watu walinitamkia nife. Akasema sasa na mimi sitakufa.
Yes, sir.
Na wewe unatakiwa angalie maisha yako. Angalia unavyoishi. Mbona mambo hayaendi? Mbona mambo afya haiendi? Alafu sema oh, sitakaa na ugonjwa huu.
Yes.
Kaanza kuelewa. Tuna deni, ndio Biblia inasema tangu tulipoamini, kwa kuwa tuamini, tuwafanyaje? Twanena. Wewe unaamini nini juu ya biashara? Unaamini nini juu ya wokovu? Unaamini nini juu ya huduma yako? Unachokiamini, speak it out.
Yes.
Tikise mwenzako mwambie hey, hey, hey. Wewe unaamini nini? Tikise wewe unaamini nini? Mwambie unachokiamini. Nena. Hakuna kuwa bubu ndani ya Kristo Yesu. Hakuna kunyamaza. Asubuhi sema kitu.
Yes, sir.
Adhuhuri sema kitu.
Oh yes.
Mchana sema kitu.
Oh yes, sir.
Alasiri sema kitu.
Oh yes, sir.
Jioni sema kitu.
Oh yes.
Usiku sema kitu.
Oh yes.
Usiku wa manane sema kitu.
Oh yes.
Alfajiri sema kitu.
Oh yes.
Asubuhi sema kitu.
Kitu.
Sema kitu. Mwangalie mumeo jinsi anavyoishi, sema kitu. Waangalie wanao jinsi ambavyo walivyo, sema kitu.
Yes.
Liangalie kanisa lako, sema kitu.
Yes.
Liangalie taifa lako, sema kitu.
Yes.
Waangalie viongozi wako, sema kitu.
Oh yes.
Mwangalie pasta wako, sema kitu.
Oh yes.
Tamka kitu na kitakuwa. Somebody shout yeah.
Yes, sir. Yeah.
Usimuone mtoto anafeli alafu unatikisa kichwa.
Yes.
Usimuone mtoto anafeli unaanza kulia.
Oh yes.
Kutikisa kichwa na kuanza kulia havisaidii mtoto kufaulu.
Yes. Yes.
Chukua madaftari ya mwanao na muangalie mwanao.
Yes, sir. Yes.
Nena jambo.
Yes. Yeah.
Usidharau maneno ya mtu aliyeokoka. Kwa kuwa tuamini twanena. Malizia. Kwa kuwa tuamini.
Twanena.
Kwa kuwa twamwamini Kristo.
Twanena.
Kwa kuwa tunaamini wokovu.
Twanena.
Kwa kuwa tunaamini uponyaji.
Twanena.
Kwa kuwa tunaamini baraka.
Twanena.
Kwa kuwa tunaamini ushindi.
Twanena.
Kwa kuwa tunaamini miujiza.
Twanena. Celebrate Jesus, somebody.
Tumekuja usiku wa leo.
Yes, sir.
Kazi yetu ni kunena.
Yes.
Tuanze, tuanze, tuanze.
Oh yes.
Hebu ruka, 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 ruka.
Yes.
Hey, mgeukie mwenzako, mwambie zamu yao imeisha. Zamu yao imeisha.
Zamu yao imeisha.
Walinena kipindi kile, sasa ni zamu yetu.
Walinena
Sasa ni zamu yetu. Walinena mabaya juu ya roho zetu, walinena mabaya juu ya maisha yetu. Wale roho wachafu, wale mizimu, wale wachawi walinena mabaya juu ya koo zetu, na kweli tumeishi miaka mingi kwa madhara ya maneno yao. Sasa ni zamu yetu, kwa kuwa tunamwamini Yesu, ni zamu yetu kunena.
zamu yetu
Usiku wa leo tutanena, tutanena kinyume na maneno yao, na maneno yetu yatakuwa kwa sababu moja tu, twamwamini Yesu.
sababu moja tu, tumwamini Yesu.
Kwa sababu hiyo twanena.
Kwa sababu hii twanena. Yeah.
Wapi vigelegele? Wapi vigelegele?
Hallelujah.
Keti. Okay, tunanena kwa namna gani? Tunanena kwa namna ya kuhukumu. Andika. Tunanena kama hakimu. Andika. Sio unanena tu, no. Tunagundua tunao uwezo wa kunena kama hakimu. Mungu ametupa kuwa mahakimu. Jesus. Mungu ametupa kuwa mahakimu. Anasema mnatakiwa mtafute maneno yote, na nitakufundisha hata kuyafuta maneno usiyojua.
Yes.
I will teach you. Hata kama hujui, don't worry. Maana sio lazima ujue, nitakwambia hata usiyojua kuna namna ya kutengua.
Yes.
Oh, upande huu umeanza kuwa sawa. Mtu anayekosa usiku wa leo sijui ana shida gani. Utaondoka hapa na kuambia utaingia kwenye biashara.
Yes.
Mahali ambapo ulikuwa uzi unashangaa mauzo ya siku hiyo.
I receive.
Haijalishi ile ardhi ilikuwa na neno la mkosi au anga au viumbe walio pale, tunafuta maneno yote.
Yes. Aha. Aha. Yes, sir. Oh, yes, sir.
Now, so unapofuta, futa kama nani? Hakimu, futa kama jaji. Kitendo cha kufuta maneno au kuyabadilisha maneno, unayafuta kama jaji au kimanake unafuta with the authority.
Yes.
Unafuta ukiwa na mamlaka. Isaya 54:17 ni neno lililozoeleka, wote tunalijua. Tusome wote. Kila silaha kwa nguvu. Nini maana ya ulimi? Ulimi unawakilisha nini? Ehe, tamka kwa nguvu. Ulimi unawakilisha nini? Maneno. Kwa anasema kuna maneno yametamkwa, hatuyaachi. Hapo ndio Wakristo mnanikera. Maneno hatuyaachi pending. Ikitokea hata kwenye dada mtu akakwambia wewe hautafanikiwa, mjibu pale pale, nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Na ili neno lako liwe na hukumu, mwambie nitafanikiwa, na uliolisema halitafanikiwa.
Yes.
Anasema ulimi unawakilisha maneno. Anasema kila ulimi, toa neno ulimi, kila neno uliotamkwa unatakiwa usimame ulihukumu. Anayehukumu hapa sio Mungu. Angalia tena, let me read for you. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi au kila neno litakaloinuka juu yako katika hukumu utahukumu, sio Mungu, wewe.
Yes.
It's not good. Utahukumu kuwa lile neno au ule ulimi ndio mkosaji.
Yes.
Maanake kama ule ulimi au neno ndio mkosaji, mimi ni mwenye haki.
Yes.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itokayo kwangu mimi, asema Bwana.
Oh, yes.
So mtu anatamka kitu juu ya mwanao na no, hata kama ni mwalimu kataa.
Amen.
Kama ni daktari mwambie daktari na kuheshimu, lakini haitakuwa hivyo.
Amen.
Mama yangu hafi.
Yes.
Hawanisikia, hawanisikia.
Yes.
Kataa. Usema no, siwezi kuongea kwa sababu ni daktari. No, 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 no. Kama basi huwezi kusema waziwazi kwenye akili zako, kataa.
Oh, yes.
Sasa nakwambia okay, ndugu yako kulingana na ugonjwa hawezi kufika mwezi wa 12, unaanza kulia. Machozi hayaponyi. Tamka neno. Isaya anasema ni habari gani tutakayoiamini? Je, ni habari ya watu wengine au habari iliyoletwa na Mungu?
Yes.
Tukiingia kwenye Biblia wakati wanasema ndugu yako anakufa, tunakuta kwenye Biblia inasema kwa kupigwa kwake. Weka mikono hivi kama tai, sema ya. Ndio Usiku wa leo tutafuta vitu.
Yes, sir.
Kuna wengine ni mara ya mwisho kuona hicho kisukari kwenu. Ayaya, ayaya. Ayaya, ayaya.
Yes.
Mwambie mwenzako risha katakato. Perusa katia. Mwambie kama hujui lugha ya mbinguni, maana yake tunafuta maneno yote kwa jina la Yesu aliye hai.
Yeah. Yes, sir.
Wanalo, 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 wanalo.
Yes.
Wameleta negative, tunaleta positive.
Yes, sir.
Wameleta giza, tunaleta nuru.
Yes. Oh, yes.
Wameleta mabonde, tunaleta tambalale.
Yes. Oh, yes.
Haya ya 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 ya.
Oh, yes.
Kaya baya. Keti chini. Nataka niwaambie mtaji wa maneno kuanzia leo.
Yes.
I mean mtaji wenu kuanzia leo ni maneno.
Yes. Amen.
Na ngoja nikusomee tafsiri inaitwa Easy Version. Easy to read version. Hii tafsiri tunaenda nayo taratibu. Neno hii tafsiri easy to read maana yake ni tafsiri nyepesi kusomeka. Tafsiri ya Kiingereza ambayo ni nyepesi kusomeka. Easy to read version. Angalia. People will make weapons to fight against you. Nitakuwa naenda kwa Kiingereza na kurudisha kwa Kiswahili cha kawaida. Watu watatengeneza silaha kupambana na wewe.
Yes.
But their weapons will not defeat you. Silaha zao hazitakushinda wewe. Some people will say things against you. Na wengine wataongea vitu kinyume na wewe. Kuna wengine watakunenea mabaya. Oh. But anyone who speaks against you will be proved wrong.
Oh, yes, sir.
Na kila mtu atakayenena kinyume na wewe utahakikisha kwamba aliyoyanena hayafanikiwi.
Yes. Yes, sir. Amen.
The Lord says, that is my servant gets. They get the good things that come from me. Kwamba huo ndo urithi wa vitu vizuri ambao tunavirithi na kuvipata kutoka kwa nani?
Yes, sir.
Kwa Bwana. Lakini point yangu ni pale ambao anasema some people, not all. Kwa Biblia, in fact, easy to read version inatuambia kuna watu ambao ni some masalia ambao always lazima watamke kitu, either unawajua ama wajui. Biblia imesha confirm some. Unaenda kazini vizuri, but some people. Umefaulu mtihani, but some people. Unakaribia kufunga ndoa, lakini some people. Unakaribia kujenga nyumba, but some people.
Yes.
Tell your neighbor, say neighbor, always in your life there are some people. There are some people. Issue yangu kubwa hapa ni kwamba either unawajua au wajui, but what I know according to the Bible is to read version Isaiah 54 verse 17, there are some people talking nonsense against you. Muda huu mimi nahubiri usiku, unatamani kwenda kulala, kuna mtu yuko njia panda nao anazungumza kinyume na hicho cheo nao. Ndio maana Biblia inasema some, not all, some. Always there are some people. Pale kwenye mtaa wako there are some people. Wengine kwenye familia yenu hiyo hiyo there are some people.
Oh, yes, sir.
Hata wengine kanisa lako hilo hilo there are some people.
Oh, yes.
Kwenye bunge hilo hilo there are some people.
Oh, yes.
Ndio maana tumeona watu wakitoa speech. Mtu anatoa speech, ghafla anaanguka. Wakati anatoa speech there are some people. Wakati unaendesha gari lako zuri there are some people. For busy, Biblia usomi? Kuja kanisani hata usiku wa leo walikudanganya unaenda Manchester ndo kaja hapa. Unasahau there are some people. Imagine uko hapo kuna mtu anatoa kafara na anataja jina lako na ana picha yako na ana jina lako. Wewe unataka ulale. So hii version wakati naisoma nikagundua Mungu anaposema some people, maana yake wengine wanaweza kuwa wanafanya vitu vingine, but hawa some wanaozungumza kazi yao ni kufanyaje? Kunena. Asifanikiwe, asifike mbali. Na maneno yana nguvu. Kitu gani kinawapa maneno nguvu? Tutaona baadaye. Usipuuzie maneno.
Oh my God. Now kuna tafsiri inaitwa God's Word Translation. Tuziangalie zote hizi, zitakusaidia. God's Word Translation. Maana yake tafsiri ya neno la Mungu ndio inavyojiita. No weapon that has been made to be used against you will succeed. You will have an answer. Napenda hiyo. You will have an answer for anyone who accuses you. Who accuses you. Listen, anyone manake haijalishi ni mkubwa, haijalishi ni mdogo, ana cheo au ana cheo, you must answer back. Wamenyamaza watu.
Oh yes.
Do not leave anywhere depending. Kwa sababu ukiliacha neno litakaa hewani au litakaa kwenye kiumbe na litakusubiri. Usiliache neno pending. You must have an answer.
Oh yes.
Naongea na watu hapa. Tusome wote. 1 2 3. Anzia kwenye U, U, U. Haya, sentensi ya pili U. Wote. You will have an answer for anyone who accuses you. Stop there. So watu wanakuja kutamka maneno, nimemwachia Mungu. No. Mama Kayai. No. Baba Ndekule. No. You should answer. Kwa kweli mwanao tunavyomuona, mwanao hivi na hivi, sijui. Mwambie najua. Kwanza unalibadilisha najua, na ninachokijua ni hivi, Bwana atamuinua. Answer. Neno linatamkwa kinyume na baba yako, kinyume na mama yako, unaliacha hewani na unafikiri limeisha. Nimeshakufundisha unakotoka huko, neno halifi. Linakaa hewani au linakaa kwenye viumbe. Oh ya ya. Na anasema sasa nataka kuanza kushughulikia. Umeelewa kitu? Umeelewa kitu? Mpe mwenzako high five, mwambie hongera kwa kuja usiku wa leo. Maana kama usingekuja ungenipa kazi ya kufuta maneno yaliyotamkwa kwako. Sasa hiyo kazi utafanya mwenyewe. Mwambie asante kwa kuja. Good news. Tafsiri ya good news. Good news. Andiko hilo hilo. But no weapon will be able to hurt you. You will have an answer. Hata inarudia vile vile. You will have an answer for all who accuses you. Ile inatumia neno anyone, hii inatumia all. Hii inasisitiza usiache mtu.
Yes.
Kuna kitu kinaongezeka hapa ambacho hakiko kwenye God's Word Translation. Hii ni good news. Good news inasema all, meaning inatakiwa usiku leo kumbuka nani alisha kusema, kumbuka usiache hata mmoja. All and answer back. Unaenda sokoni, mtu anaongezea kitu, anambia wewe unashindwa kununua hii biashara. Wewe ni maskini kabisa. Afu naliacha. Mimi siliachi. Sina maana mwanza kugombana hivi. Unatamka kwa ustaarabu, mimi sio maskini, Mungu amenifanya tajiri, unaondoka zako. Futa neno.
Yes, sir. Powerful.
Maandiko yanasema alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Unalo neno la kujibu kwa kuwa tuamini. Wameshasahau. Kwa kuwa tuamini. Kwa kuwa tuamini. Kwa kuwa tuamini. Kwa kuwa tuamini, twanena.
Twanena. Yeah.
Hatunyamazi. Yasema you must answer all. Utawajibu wote. So now before sijaendelea, anza kujiuliza nani alinena. Usiku wa leo tunawajibu hapa hapa.
Yes.
Si lazima umjibu pale anasikia. Maana neno lina kaida kusafiri.
Yes.
Hata kama alikutamkia ukiwa shuleni kule Kibiti, tutalitamka neno, tutalirudisha Kibiti.
Oh yes.
Mungu wetu ana kawaida kutuma neno na linaenda kutuokoa. Nasi tutatuma neno kwa uwezo wa Mungu wetu, litaenda kutuokoa.
Yes. Oh yes.
Baadhi ya maneno waliotamkia yaliwafunga baharini, ndio maana ndoto zako huko majini.
Yes, sir. Oh yes.
Baadhi ya maneno waliotamka yaliwafunga kwenye migomba, ndio maana unaota migomba.
Yes. Oh yes.
Baadhi ya maneno waliotamka yalikufunga kwenye misitu, ndio maana unaota huko misituni.
Oh yes.
Baadhi ya maneno waliotamka yalikufunga kwenye mawe, ndio maana unaongea kwenye mawe.
Yes. Oh yes.
Tutatuma neno huko huko, litaenda neno huko.
Yes.
Nikwambie kitu kuhusu Yesu.
Oh yes.
Yesu alipokuja duniani alikuta kuna maneno yaliyozungumzwa. I want to show you. Yesu hakusema ni ya zamani. Unajua tuna namna ya kusimplify maisha nowadays.
Mambo yalikuwa wazee wetu. Yesu kazaliwa. Alipozaliwa siku moja akamwambia Yesu, hivi unafahamu watu wakali walisema hivi? Hivi unafahamu? Yesu akasema, kama watu wakali walisema, mimi katika kizazi chetu na mimi nasema.
Oh yes.
Kabla sijaendelea, nyanyua mkono sema ninafahamu.
Ninafahamu
Kuna maneno mengi yalisemwa zamani,
kuna maneno mengi yalisemwa zamani, mengine kabla sijazaliwa,
mengine kabla sijazaliwa, mengine nikiwa mdogo kabisa,
mengine nilikuwa mdogo kabisa,
na sasa nimekuwa mtu mzima.
na sasa nimekuwa mtu mzima.
Nina jukumu moja la kuondoa yale maneno na kuweka maneno mapya.
Nina jukumu moja la kuondoa haya maneno na kuweka maneno mapya.
By the way, niwaambie kitu.
Yes.
Kwa kuwa maneno yako hai huwa hayafutwi, ila yanabadilishwa.
Yes.
Okay. Neno halifutwi, linabadilishwa.
Oh yes.
Kwa hiyo unachokifanya wewe ni kubadilisha. Ndio alichokifanya Yesu. Angalia Mathayo 5:38 mpaka 39. Mmesikia kwamba imenenwa. Mmesikia kwamba imenenwa, maana yake ni mmesikia, maana yake jambo la zamani, sio? Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Stop there kwanza. Yesu alipozaliwa alikuta vurugu kwenye jamii. Jino kwa jino, huyu anampiga huyu, alikuta kuna vurugu kali, vurugu. Wakamwambia Yesu, hizi vurugu unazoziona zilinenwa, kwa hiyo zivumilie. Wakamwambia Yesu, unaona hizi vurugu, jino kwa jino, upanga kwa upanga, kifuti kwa kifuti, jabu kwa jabu. Wakamwambia Yesu, haya mambo yalinenwa na wazee. Yesu akasema, mmesikia kwamba ili neno nyewe mlisikia. Rudisha 38. I want you to understand. Yesu amekuta vurugu jicho kwa jicho, ngumi kwa ngumi. Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Yesu akasema, haya mambo yanaendelea jicho kwa jicho, jino kwa jino, wivu kwa wivu, magomvi kwa magomvi, yalinenwa. Ili tuyafute tunatakiwa sio kukaa vikao. Kuna mambo mengi mnafanya vikao vya ukoo, bado hamfanikiwi. Kuna mambo mengi mnaenda hadi mahakamani, bado hamna suluhu. Inatakiwa suluhu ianzie kwenye nini? 39. Lakini mimi nawaambia, maana yake kwa lugha nyingine mimi nanena. Msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigia shavu la kuume mgeuzie na la pili. Maana yake akaleta sheria ya upendo, lakini kwa kufanyaje? Kwa kunena. Unatakiwa unaangalia familia yako. Ongea na watu waliolala hapa.
Yes sir.
Unatakiwa unaangalia familia yako, unaangalia ni vitu gani vinaendelea.
Oh yes.
Familia zingine hawaongei, familia zingine kuna ugomvi, wengine wanachawiana. Ujue ni nani aliyenena haya. Na wewe sasa, kwa kuwa umeamini katika Kristo, nena ya kwako.
Oh yes.
Yale unayonena yanafanya replacement. Halo, naongea na mtu kweli hapa?
Oh yes.
Mnafahamu familia zenu zilivyo? Mnazifahamu koo zenu zilivyo? Mnaona ujinga ujinga unaendelea? Kutatua hautatatua kwa hela. Ndio maana unapowapa ndo wadogo zako hela, kaka zako hela, hakuna kinachobadilika. Mabadiliko hayatakuja kwa hela unazotoa. You are wasting your time. Kuna kitu unatakiwa anza nacho. Wengine wanajaribu kuwatisha kwa vitisho, wanasema wewe fulani sitaki kujinga. Pamoja na ujinga unaosema hakuna kinachobadilika. Usitumie nguvu. Yesu Kristo hakusema anatumia kiboko. Yesu Kristo hakutumia hukumu. Alisema no, no, no. Haya mambo yalianza kwa kunenwa na mimi nanena.
Yes.
Nyanyua mkono wako juu. Sema kwa nguvu sana, sasa nimetambua mambo mengi yanaendelea kwenye familia yetu.
Sasa nimetambua mambo mengi yanayoendelea kwenye familia yetu,
Mambo mengi yanaendelea kwenye ukoo wetu.
mambo mengi yanayoendelea kwenye ukoo wetu yalianza kwa kunenwa.
Yalianza kwa kunenwa. Mambo yanaendelea kwenye ofisi.
Mambo mengi yanaanza kwenye ofisi.
Kuna mtu alinena kitu.
Kuna mtu alinena kitu, na kwa kuwa nimetambua hivyo, na mimi nikanena, nitaweka maneno mengine, nitaweka sheria nyingine, nitaweka maisha mengine kwa njia ya kinywa changu, natamka maneno mengine.
Na kwa kuwa nimetambua hivyo, na mimi nitanena. Nitaweka maneno mengine. Nitaweka sheria nyingine. Nitaweka maisha mengine kwa njia ya kinywa changu. Natamka maneno mengine. Pia kelele amina, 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 amina.
Amen.
Ukienda pale mbele, Mathayo hiyo sura ya 5 mstari wa 43 na 45, 43 na 44. Mmesikia kwamba imenenwa. Imefanyaje? Mmesikia kwamba imenenwa. Imefanywaje?
Imenenwa.
Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Okay, kitendo cha kuchukia na watu kilianzaje? Very simple. Ndio maana unapogombana na mmeo huenda ni neno.
Yes.
Wewe umekazana, tutaniambia, utaniambia, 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 pu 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 na wewe. Tunashangaa mguu wako umepinda, tunakuuliza ulianguka bafuni, kumbe ulikanyagwa na John Cena. Listen, magomvi mengi ya jamii, nawaambieni, nawaambie ndugu zangu, yalipandwa na maneno, afu nyinyi mnataka myatatue kwa fedha, mnataka mtatue kwa vikao, mnataka mtatue kwa vitisho, haisaidii. Hamtafika kokote.
Nataka uanze kuangalia matatizo ya kwenu, matatizo ya maisha yako, anza kuweka maneno alafu ndo endelee na process zingine.
Oh yes.
Rudisha andiko. Mmesikia kwamba imenenwa. Ilinenwa kabla watu hawajagombana, ilinenwa. Mtu anaweza kuja kwenu akanena wasipatane, na kuambia mtagombana. Wateja wake wavurugane. Kila unashangaa kila mteja anakuja lazima mtukanane. Yesu anasema mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Aha, mstari unaofuata. Lakini mimi nakaa kikao. Lakini mimi nawasuluhisha. Umeona maneno hayo?
Hapana.
Yesu alisema lakini mimi nawasuluhisha?
Hapana.
Hapana. Yesu alisema lakini nitakaa vikao? Hapana. Yesu alisema kwa kuwa ulinena na mimi sasa, lakini mimi nawaambia, maana yake na mimi nanena.
Yes.
Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Yaani hawa watu walipoambiwa mchukiane, watu wakachukiana. Na yeye aliposema pendaneni, watu wakapendana.
Yes.
Maneno yana nguvu. Au nisikie, maneno yana nguvu.
Yes, sir. Oh yes.
Usikae kimya, lazima unene. Umejifunza kitu hapo? Umejifunza kitu kwa Yesu? So Yesu anakuja duniani anasema, Yesu, sisi tuna sheria ya Musa, imenenwa, nimchukie jirani yako, sijui ufanyaje, imenenwa, jino kwa jino, jicho kwa jicho. Yesu akasema, hawa watu walifanyaje? Walinena, wakasema Yesu na mimi. Unatakiwa uangalie familia yako useme no, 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 no. Mimi ndio nitabadilisha hii familia. Naanzia mabadiliko hayaanzi kwenye hela. Kuna watu wengi hapa, ngoja niwaambie mnachokosea. Na kwa sababu mnajifunza vitu kwenye mitandao na dunia, ni kanuni za dunia ambazo hazisaidii. Watu wengi hapa, ili familia yenu ibadilike, wengi hapa 99% unawaza kuwa na hela. That's wrong. You are wrong. That's why nowadays watu wako tayari kufanya chochote apate hela. Nafikiri akishapata hela. Kuna watu wanafikiri akishapata hela ndio atakuwa na amani na mke wake. Unaweza kupata hela na bado msiwe na amani. Kuna mtu anafikiri akipata hela ndugu zake wadogo zake watu watamheshimu. Unaweza kuwa na hela na usikuheshimu. Mnachofanyaga mnakosea mno. Na niko hapa kuambieni msifanye makosa hayo tena. Hatuanze kutatua mambo kwa hela. Usitafute cheo ili watu wakuogope. Tunaanza kuyatatua kupitia kinywa.
Oh yes.
Naangalia. Mimi haya mambo nayaongeaga sana, kama unafuatilia masomo yangu sana. Naongeaga sana. Unapata sehemu la kuanzisha biashara. Aidha unaweka duka au unaweka kampuni somewhere, unaweka ofisi. Wewe unachokiangalia ni mtaji wako. You are wrong, very wrong. Utauweka baada ya miezi miwili utakufa mtaji wote. Before hela kinatangulia neno. Ndio maana Biblia inasema hapo mwanzo alikuwepo neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu.
Oh yes.
Naye neno alikuwa kwa Mungu. Na huyo neno alikuwa Mungu.
Yes, sir. Oh yes.
Na Biblia inasema vitu vyote vilifanyika kwa huyo. Na pasipo neno alikufanyika neno lolote. Sio pasipo hela. Nimewaacha hawa. Hapo mwanzo kulikuwa kuna hela? No. Hapo mwanzo kulikuwa na cheo? No. Kama Mungu mwenyewe mtaji wake haukuwa hela, mtaji wa Mungu ulikuwa ni neno. Hapo mwanzo Mungu aliweka neno, na ile neno lilikuweko kwa Mungu, na lile neno lilikuwa ni Mungu. Yohana anasema lile neno likaja likakaa kwetu, likakaa kwetu, likaudhirisha utukufu wa Mungu wa Baba aliyejaa neema na kweli. So unapoanza kwa kitu chochote, unatoka hapo unampeleka mwanao shule. Eti kwa sababu una hela, unampeleka shule ya magari ya njano, unaenda unamrusha pale, shule inafaulisha sana. Inaweza kafaulisha sana, lakini akasoma na anaumwa. Unatakiwa uende kwenye shule, useme shule hii ina nini? Baba, kulingana nitakavyokufundisha baadaye. Sasa hivi najua huwezi kuelewa. Baadaye lile neno nitakalo kufundisha utaenda pale utatengua tengua, kwa sababu issue sio kwamba ninaweza kulipa ada. No, no. Issue sio ada. Mwanao anaanza kusoma kafika la pili na akafariki. Tatizo lenu ni mitandao ya kijamii, ni maneno ya dunia yamewadanganya. Maneno ya dunia yana shift ulimwengu kupeleka kwenye hela. Everything money. That's people are ready to kill. They are ready to do anything. Wako tayari kwenda kutoa kafara kwa sababu wameambia suluhisho ya maisha ni hela. Who told you? Ingekuwa kila kitu suluhisho ni hela, Mungu angesema hapo mwanzo kulikuwa na hela. Na hiyo hela ilikuwa kwa Mungu.
Chief Apostle.
Ndio maana people, watu wako tayari kufanya chochote. Yuko tayari ajiuze apate hela. Yuko tayari apite barabarani pale awe kahaba apate hela.
Yuko tayari aondoke na mshangazi mwenye ndevu lakini apate hela. Kwa sababu nafikiri money is everything. Leo nataka niwafundishe mentality zenu zibadilike. Kitu muhimu cha kuanza nacho, piga kelele neno. Hawanisikie. Sema neno.
Neno.
Sema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Hapo mwanzo
Huyo neno akaja akakaa kwetu, tukauona utukufu pekee kama wa Baba, kama wa mwana atokaye kwa Baba. So kitu ambacho leo nawapa mtaji mpya. Hello. Mtaji ni nini? Unaenda sehemu hata kama umetembea, hata especially mimi nikisafiri ndo kabisa siwezi kunyamaza. Naenda maeneo ambayo siyajui, maeneo ambayo sijawahi kukaa, sijawahi lazima nitamke maneno ya kutosha. Natamka, unaenda tu, mwingine anasafiri, safari unachukua chumba cha hoteli unalala mle. Unajua na alilala mle na aliongea nini? Unafika madirisha mazuri, madirisha. Hey. Jamani, swali, unajua ile anga lina maneno gani? Unalala sehemu ambapo mtu alikaa pale na mpenzi wake wakagombana. Maneno yale waliotamka matusi yako pale. Na mueremesha mtu hapa? Unaenda kwenye darasa ambalo mwalimu kazi yake ni kusema nyie nyie mbwa, watoto wote wanaitwa mbwa, watoto wote wanaitwa mbwa, afu unamleta mwanao naye anakuwa mbwa mwingine. Mwalimu mwaka mzima anasema watoto nyie mbwa mbwa, wewe unaongeza mbwa mwitu. Simama hapa. Ndio maana sijui nisemeje muelewe. Ndio maana nisemeje muelewe? Niruke au nifanyeje? Ndio maana ukigeuka huku tamka. Huku tamka. Hata umeenda kuoga, yaani kuna kitu cha kusema, wewe tamka.
Yes sir.
Tamka. Ukiwa kwenye daladala kuna sauti, tamka. Wewe ndo Biblia inasema kwa kuwa sisi tumeamini, twanena, nena.
Yes.
Hakuna kukaa kimya.
Oh yes.
Yesu akaja akasema watu wa kale walitamka jino kwa jino na jino kwa jino likaanza. Kwa hiyo mimi before hajatamka jino kwa jino haikuwepo. Chanzo cha jino kwa jino ni nini?
Maneno.
Chanzo cha upanga kwa upanga ni nini?
Neno.
My dear, I don't know how to advise you. Lakini ungekuwa unaangalia ile familia yenu, ungekuwa unaangalia ule ukoo wenu, ungekuwa unaangalia ndoa yako, ungekuwa unaangalia ofisi yenu, ungekuwa unaangalia kampuni yenu. Tatizo unataka kujifanya wewe sijui ni nani. Kabla hujaja kwenye kampuni walikuwepo watu wa kale. Walinenaje? Wewe unaingiaje kichwa kichwa pale? Wewe sio mwajiriwa wa kwanza. Okay, umepata kiwanja cha kujenga, wewe sio wa kwanza kujenga pale. Enzi na enzi huenda palikuwa na nyumba ambazo zilishabomoka pale. Walinenaje pale? Unaingia tu unaanza kuishi kwenye maneno ya watu. Na mimi naoneaga huruma. Una mapepo na mizimu ya kwenda kufukuza. Alafu unaenda kuongeza na mizimu iliyo hewani ya watu wengine. Alafu ni sio mtu kuongea. Mnafahamu Petro alimkana Yesu mara tatu. Petro alimkana Yesu mara tatu. Tena Biblia inasema kabla jogoo hajawika mara ngapi? So issue pale, achana jogoo. Issue ni kwamba Petro alimkana Yesu mara tatu. Yesu anafahamu kanuni ya maneno. Kukana kuko kwenye nini? Kukana kuko kwenye nini? Maneno. Okay, tuweke hivi iendane na somo letu. Petro alitamka maneno ya kumkana Yesu mara tatu. Lakini Yesu anafahamu kanuni ya maneno lazima yafutwe. Hii nataka niwasaidie wote mnasema mimi nimeokoka kila kitu kiko sawa. Yesu anafahamu. Yesu kwamba kanuni ya maneno ni kuyafuta. Kwa hiyo Yesu alipokufa akafufuka, na kwa kuwa alikuwa ameshamwambia Petro anatakiwa awe kiongozi wa wale mitume wengine, Yesu akamfuata Petro aliyefanyaje kule nyuma? Aliyemkana mara ngapi? Mara tatu. Akamwambia maneno haya katika kitabu cha Yohana 21 na mstari wa 15. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, Simoni wa Yohana ndo Petro huyo, okay? Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu.
16. Akamwambia tena mara ya pili. Mara ngapi? Simoni mwana wa Yohana ambaye ni Petro, wanipenda? Akamwambia ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia chunga kondoo zangu. 17. Akamwambia mara ya tatu, ya ngapi? Simoni mwana wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia lisha kondoo zangu. Biashara ikafungwa pale. Yesu hakumuuliza tena. Kwa nini hakumuuliza tena? Nani jibu? Yesu hakuendelea kumuuliza kwa sababu alichokitaka amtamkie kumpenda mara tatu kama mara tatu alizomkana. Umejifunza kitu? Umejifunza kitu? Umejifunza kitu? It's very dangerous unapokuwa unamwambia mtu I hate you, I hate you, I hate you, I hate 400 afu I love you 2. So Yesu mwenyewe anajua Petro alinikana mara tatu, inabidi aniambie nakupenda mara tatu. Umegundua kitu hapo? Umegundua kitu hapo? Ni kwa sababu Yesu anajua kanuni ya maneno. Maneno yakizungumzwa lazima yafutwe. So alipomwambia Petro mwana wa Simoni wanipenda, akamwambia nakupenda, akafuta ile mkana ya kwanza. Petro wa Simoni wanipenda, akasema nakupenda, akafuta ile ya pili aliyomkana. Petro mwana wa Simoni wanipenda, akasema nakupenda, akafuta ile aliyomkana ya tatu. Yesu akalizika akasema sasa nikienda mbinguni Petro amekombolewa. Vigelegele kidogo kwa kina mama. Tufute maneno na sisi yaliyotamkwa.
Oh yes.
Imagine kila siku watu wanakuambia we hate you, afu unayaacha. It's very bad. Maneno yale yanakutafuta. Kila unapoenda yale maneno yanasema you are hated. Usiache pending. Najua kuna watu wengi mnakazana kulipa madeni, uongo. Listen, nao madeni unakazana kulipa nayo wala sikupe shida. Ila kuna madeni magumu mlionayo ambayo mmejua ni maneno. Na ndio maana natakiwa mtamke kila siku ni madeni ya maneno. Kuna maneno ambayo yanadai. Yesu Kristo alijua Petro alikuwa na mkopo wa maneno matatu. Hakumlipia maneno mawili. Yalilipwa yote. Tuyalipe yote siku ya leo.